Kikundi cha ulinzi shirikishi kilianzishwa baada ya matukio ya wizi wa vyombo vya magari ndani ya magari na nje ya magari. Kwa hiyo baada ya kupata hilo taarifa, wakazi tulipigiana simu na kukutana, tukafanya kikao cha kukutana. Pale pale tulipokaa tulichagua kamati siku hiyo hiyo. Na baada ya hapo tulikwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili kuhalalisha hiyo nani yetu, hiyo komiti yetu, na akalichotuambia kwamba hawezi kuhalalisha hiyo setup nzima mpaka aitishe kikao cha wananchi. Kwa hiyo kilichua kikao cha wananchi kanisani pale, kanisani la Roman Catholic, kuna wananchi kama 200 hivi. Kwa hiyo kwa ridhaa wananchi wote wakapitisha hiyo kamati ya ulinzi wote bila kupinga. Basi kutokea hapo tukaanza sasa mchakato wa kutafuta walinzi, na tukapata vijana wa mtaani ambao wanakaa kwenye nyumba za watu hizi, wengine ni walinzi, wengine ni vijana wetu. Lakini tukaona kuna changamoto nyingi na hao watu. Unakuta anaingia kazini leo kwa sababu ni kibarua, kesho amechoka hawezi kuingia kazini. Basi tukaamua sasa kufanya mpango wa kutafuta watu wa kuajiri kabisa kabisa wa Masai. Kwa hiyo tukatafuta kambi, na baadaye tukapata Wamasai. Kwa hiyo tulianza na Wamasai 44 wa kuanzia, basi tukawa wanalinda sehemu yote. Lakini sasa kutokana na changamoto baadaye zikatokea changamoto za ulipaji. Ikawa kwamba wananchi hawalipi vizuri. Kwa hiyo tukaenda tukapunguza tukawa nao 25 ambao tukaa nao kwa muda mrefu kidogo. Lakini baada ya miezi kadhaa pia tukaona kwamba kuna tatizo pia la watu kutokulipa kwa kutokuhamasika binafsi. Kwa hiyo tulianza kugawa, tukagawia zones. Tukafanya mkutano, tukajipa zone kwamba kuwe na zones ambazo watakuwa rahisi watu kufuatilia. Kwa hiyo tukawa na zoni 8 ambazo watu walikuwa wanafuatilia. Tukachagua viongozi wa zones hizo. Basi wakawa ndio wanafuatilia malipo. Baadaye tulikwenda tukaona kwamba pia kwa sababu watu wote ambao ni wanakamati tulio wengi ni waajiriwa na tunafanya kazi kwa kujitolea. Basi tulipoona kwamba mambo yanakuwa magumu zaidi, tuliengage Ndege Beach ili watusaidie wao, kwa sababu ya tulikuwa tunataka tutumie malipo kwa ajili ya simu. Kwa hiyo tukasema kwamba tu engage Ndege Beach sababu wao wana system tayari ya iliyosajiliwa. Basi tukawaomba wao, wakakubali, kwa sababu wengi wa wanachama au wengi wa wakazi wako kwenye hiyo association ya Ndege Beach Association. Kwa hiyo basi walipokubali ndio tukaanza sasa, tukaenda wakasajili simu na wakatukopesha hela ya kununua hizo simu ambazo mpaka sasa hivi nafikiri tunaendelea kuwalipa taratibu. Kwa hiyo wakatukopesha hiyo, lakini tukaambiwa kwamba lazima hizo simu zitakuwa chini ya Ndege Beach. Kwa hiyo tukaamua hivyo, na tulipoitisha kikao kikakubalika. Kwa hiyo sasa malipo yote sasa hivi toka awali hiyo yakawa yanafika kupitia Ndege Beach. Kwa hiyo tumekwenda hivyo, lakini baadaye tukaona kuna changamoto pia za nyingi, tukasema tuhusishe wajumbe wa serikali za mtaa. Kwa hiyo tukaenda tukaona tumshirikishe mjumbe wa serikali za mtaa kwa malipo maalum, si bure. Kwa sababu hatukusema kwamba tumshirikisha kwamba anafanya kazi bure, hapana. Na kila alipokuwa anakwenda alikuwa analipwa 100,000. Na tukubaliana kimsingi kwenye kamati kabisa kwamba akienda alipo 100,000, kwa anakwenda kuhamasisha watu. Kwa hiyo baada ya muda ikawa hamasa si nzuri sana kama tulivyotegemea. Output yake na input ambayo tumefanya tukaona si nzuri. Kwa hiyo tukaanza kufanya follow up wenyewe sasa. Na tukaanza kuona kwamba kuna communication breakdown kati ya sisi na yeye. Baada ya kumpa kitabu kile, tukawa kitabu tufuatilie, naona akawa kidogo analeta tofauti. Na baadhi ya tukafuatilia zaidi, tukakuta baadhi ya watu wanapeleka pesa pale kupitia pia kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Umeelewa? Na baadhi ya wajumbe wanapewa pesa. Wajumbe wengine wanatuletea pesa, au wajumbe, baadhi ya wajumbe walikuwa wana pesa zinafika, na wengine sasa huyu mjumbe wa mtaa wetu ambao tulikuwa tumtegemea kwamba msaidizi mkubwa, akawa naye ana pesa hazifiki. Kwa hiyo tulichoona tukaona kuna criminality kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo tukasema kwamba cha maana ni nini? Cha maana tutumie polisi ambao ndio tunawasaidia hii kazi. Na kwa sababu na wao pia walikuwa wanatusaidia polisi kata na nini, walikuwa mara nyingi wanakuja kutrain walinzi wetu wa Kimasai na nini. Tukasema kwamba ndio njia nzuri nao ya kuwaingiza watusaidie kwenye hili swala. Kwa hiyo wakatushauri sasa Tumie polisi kwenda kuangalia sasa hawa watu ambao hawajalipa. Kwa hiyo ndo tukatoka pale tukaomba, tukapewa constable mmoja, dada mmoja, tukaingia naye mtaani sasa kwenda kudai. Sasa baada ya kuanza kudai tukakuta kuna watu wengi sana wanasema kwamba wao wameshalipa. Na wengi na wameshalipa ofisi ya serikali za mtaa. Lakini sasa tukaomba kitabu kile, tukaangalia, tukaona watu waliolipa na hawa wengine haitali, yani havioani. Umeelewa? Tunakuta hela zilizochangwa ni nyingi, lakini pesa ambayo sisi tumepewa ni chache. Kwa hiyo tukafanya calculation, tukakuta kuna kama 480,000 na 95 exactly hiyo pesa ambayo ime nani imepungua. Kwa hiyo tukaamua sasa tufanye hili swala, tumuite mwenyekiti wa serikali mtaa aje azungumze na sisi kwamba yeye amekabidhiwa pesa ziko wapi. Basi tukawa ikawa ndio imeingia kwenye vurugu, ikawa kwamba inaonekana kwamba sasa sisi labda tunampiga vita kisiasa, which is sio kweli, maana wengine ndani ya group yetu ni watu wake. Sasa ikawa ni vurugu kwa kweli, ikawa haieleweki. Na akawa ame threat watu sana, na akajaribu kutuma hata messages zingine za mtaani za kuthreat watu na kututisha. Lakini tunachosema ni kwamba huyu Beatrice sasa naye akatuma message sasa. Huyu dada ambaye sisi kwa tunatumia ni mjumbe wetu, akatuma message sasa ya kuambia wananchi wasishirikiane na sisi katika hili swala la uchangishaji wa nani wa hizi pesa za ulinzi shirikishi. Kwa kweli tukaingia kwenye matatizo sasa hata ya kwenda kupunguza wa nani walinzi sasa kutoka namba tuliokuwa nayo mpaka tumefikia 17 sasa hivi. Na kwa kweli tuko vizuri kwa sababu ni watu, kuna watu wamejitolea, kuna watu wamejitolea pikipiki ndani ya hiyo usiku kuna pikipiki moja ambayo inatembea, kuna watu wamejitolea nani radio calls ambazo zinasaidia communication kwa sababu ya upunguaji wao watu. Kwa hiyo kwa kweli watu wanajitahidi, na watu wote sisi ni wengine ni waajiriwa, wengine ni tuna biashara zetu, lakini tunajitoa ili kusaidia hii kusimamisha. Na kwa kweli huo wizi umepungua kwa kiasi, hamna kabisa. Hata polisi wenyewe mnaweza kwenda kupata taarifa zao, it's almost zero. Vifanyika vikao na sisi hata wenyewe tumekaa na vikao, tumefanya vikao vyetu ili tupate walinzi hata mchana kwa ajili ya kusimamisha hawa watoto kutekwa kwa watoto na kwa ajili ya watu kutekwa kwa kawaida. Hawa watu ambao wanatekwa wanapotea na nini na nini ambavyo haeleweki, na hawa watu ambao wanakodisha nyumba wageni wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tumeamua, tumekuwa tumejipangia kwamba tufanye ulinzi mpaka mchana ili kukomesha hili swala la watoto kutekwa na nini na nini na mambo mengine yote ya ulinzi shirikishi kwa ujumla. Lakini sasa ndo tunarudishwa nyuma na hili swala. So, tunachotakiwa tuwe na pesa, tuajiri watu wa mchana na usiku ili sehemu hii iwe salama, na tunataka watu ambao watu wote sasa huku ikiwezekana tuweke hata mageti. Tuweke mageti kwa ajili ya kujua nani anaingia kwetu na nani anatoka kwetu, ili kukimbia haya mambo ya mashambulizi kama yaliyotokea Nairobi na mengine yote.
Na gari tutazika stick.
Umeelewa? Na gari zote tunataka ambazo zinakaa hapa tuzitengenezee stika kwamba hii gari inakaa Mbweni, hiyo na stika yake ya kuingia kwenye gate. Huna stika zaidi ya saa 6 huwezi kuingia Mbweni unless otherwise unapigia simu mhusika wako.
Huo ni uongo uliotukuka, kwa sababu swala hilo walikwenda polisi tena wakimtuhumu mwenyekiti ndio kala hela. Nikawaambia, bahati nzuri na dayari yangu, nikaambia mimi fedha tulizopokea ofisini nimepokea 60,000 hii hapa, sawa, ambayo na nimeiandikia risiti za kwao za Ndege Beach Association, sawa, na zimefika kwao. Sasa zinatafunwa na nani wakati hela wanakusanya wao? Watoe ushahidi na walete vielelezo, kwa sababu walikaa na mjumbe wangu mmoja aliyekuwa anafuatilia michango, wakakaa wakapigiana hesabu hapa, wakampeleka mpaka polisi, wakakaa chini wakapigiana hesabu, hakuna kitu. Sasa hela imeliwa wapi? Fedha wanakula wenyewe bwana, kwa kufanya shughuli zao za Ndege Beach Association Development bwana. Na ndio maana wananchi hawataki. Kuna mtu mmoja mwanasheria anaitwa Mpoki alioji sana, wakasema sisi tukamate tumweke ndani. Kwa nini anaoji? Mwananchi hana haki ya kuoji matumizi ya fedha. Nikamwambia siwezi kumweka ndani wala siwezi kumkamata wala kumwandikia barua, ana haki, mpeni, mshibisheni nyinyi kama viongozi kwamba kuna 1 2 3 4 5, nyinyi hamtaki kumsibisha, na sio huyo, wako wengine. Wewe mtu mwanasheria yani yeye mwanasheria wa mahakama kuu anashindwa kutoa 20,000. Ni kwa nini sasa? Anataka ashibishwe, aone ni namna gani hela yake inatumika na kitu gani kinachofanyika. Hawajawahi kusoma mapato, matumizi wala nini. Wao wanakwenda vuluvulu tu. Huo si uonevu?
Yaani wenyewe hawako organized, wako hovyo hovyo, yani wako vululu vululu. Mbona kuna vikundi, nimekuambia kuna vikundi vingapi? Viko vikundi vitatu. Hicho cha Ndege Beach Association, kuna kikundi cha pale kati kwa kina Susan Kaganda, kuna kikundi hichi cha huku Block B cha kina Leticia. Mbona wao vikundi viwili havina malalamiko? Wawe wao tu.
Baada ya kuona hiyo hali imekuwa ni tete sana, ndo tukajiorganize sasa. Wakawa wananchi wote, katisha mkutano wa wananchi kiongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Basi watu wakaweka maazimio ya kwamba basi tuwe na ulinzi shirikishi kwa usimamizi wa Ndege Beach Association, sasa hiyo taasisi ambayo imesajiliwa, lakini asilimia kubwa ni wakazi wa huku Mbweni. Ndio tukaanza zoezi, tukachagua watu wakachagua watu wa kusimamia zoni za kuhamasisha wananchi waweze kuwa wanalipa. Ndege Beach kuna mhasibu ambaye anapokea hizo hela na kuleta mrejesho wa hela zinatumikaje, kwa sababu kuna changamoto nyingi, si kwamba hela zote zinazokusanywa zinatosheleza kulipa walinzi, kwa sababu unakuta walinzi tulionao ni Wamasai. Masai walianza tukiwa na Wamasai karibu 40, mpaka imebidi tushushe tukaja 35, baadaye tukashusha tena kutokana na kipato kinachopatikana. Lakini kuna changamoto ambazo zilikuwa zinatokea katika mazoezi kama hayo. Kuna watu wengine unakuta wanalipa serikali ya mtaa pesa kwa kuamini kwamba serikali ya mtaa ni safe zaidi, kwamba watakuja kuleta hela huku kwa watu wanaosimamia swala la kulipa walinzi. Lakini baadaye imekuja kuonekana hela zikienda serikali ya mtaa hazirudi, haziwezi kurudi kulipa walinzi, zinakuwa za kwao kule. Sasa unakuta kunakuwa kuna deficit sasa kwenye malipo sasa. Sasa kwa sababu Ndege Beach Association ndio iko mwavuli wa kusimamia lile, wanakopa hela kutoka kwenye akaunti zao, wanakuja kulipa ili kuepukana kugombana na Wamasai. Of course hizo ndio changamoto ambazo naziona. Kasoro kuna familia zingine ukienda kuambia vipi mbona mlipi, wanakuambia kwamba sisi tumelipa serikali ya mtaa na tuna risiti. Lakini sasa ukisema serikali ya mtaa, mimi binafsi waga siwezi kufuatilia sana serikali ya mtaa kwa sababu okay, najua naye ni kiongozi, anapashwa kusimamia kwa njia moja au nyingine kutupa ushirikiano. Lakini linapokuja kwenye swala la kwamba hela sasa haziko kwenye mikono ambayo tunaona inaweza kutusaidia, ndio hapo inakuja changamoto. Inakuwa changamoto kwamba kwa kuonekana kwamba labda hela zinakoenda sio sahihi, sio salama. Lakini nadhani na wananchi wa huko wanaweza wakopa wakawa mashahidi. Hela zinazokusanywa, matumizi yanayotumika na balance inayobaki. Kwa sababu hamna siri, yani vitu waga viko wazi sana. Tumeunda grupu la WhatsApp, kila mkazi waliopo na WhatsApp 90% nadhani wana WhatsApp. Kwa hiyo unakuta wanachangia ujumbe wao au maoni katika kuboresha, katika kuimarisha. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Mimi sijaona tatizo lolote kwenye swala la ulinzi. Kasoro changamoto iko kwenye malipo. Na malipo saa nyingine baada ya sasa naona kuwa kuonekana kwamba serikali ya mtaa watu wanalipa kule, mwenyekiti kwa kama kuna conflict sasa ninachogundua. Kwa sababu mimi ni mwananchi wa kawaida. Imagine mind mimi siko Ndege Beach. Lakini Ndege Beach ndio wasimamizi. Lazima wajibu wao wasimamie kwamba hela inayolipwa na mwananchi imefanya kazi kwa lengo lililokusudiwa. Sasa changamoto inakuja pale mtu unaenda kumdai. Mimi kama mimi msimamizi wa zone, naweza kwenda familia fulani, bwana naomba hela za nani za ulinzi, mbona hujalipa? Anasema mimi nimelipa serikali ya mtaa. Sasa huwezi kuzuia Masai asipite pale kwa sababu kweli kama kalipa serikalini, wai usimlinde, yeye anakosa. Swala linabaki sasa Ndege Beach wawasiliane na serikali ya mtaa kuhakikisha wanapata zile hela zilizolipwa. Sasa hapo ndo kunakuwa kuna tatizo hapo. Tatizo linakuja kwamba huyu anaonyesha kwamba hana ushirikiano na Ndege Beach Association. Mimi binafsi siwezi kujibia kujua kwamba ni tatizo lipi linalokuwepo pale la kushindwa kukabidhi hela kurudi huku, kwa sababu kama walinzi sio siri, wanakuwa wanaonekana. Kama ni kazi wanafanya, kama makazi wanayoishi wanahitaji matumizi yao binafsi, kwa sababu watu wamejitolea mpaka nyumba. Wanatoa nyumba, huwezi nyumba moja kuweka Wamasai zaidi ya 30. Na wewe fikiria, mwandishi wa habari, nyumba yako kama wewe waweke Wamasai wa 30, unajua matumizi yao, kuna maji, kuna choo, kuna mahitaji yale ya kibinadamu, chakula. Unaona, lazima huwe committed kwa walinzi ili na wenyewe wafurahi, ili wasije wakafanya vitu vibaya sehemu wanazolinda sasa yani. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa makini sana kutokana na wale vijana walinzi ili kuwasimamia vizuri wafurahie. Sasa linapokuja kwenye masuala ya makusanyo ya pesa ndio hapo changamoto inapokuja. Nakuwa siwezi kuelewa. Haidha serikali ya mtaa inataka isimamie kama yenyewe ambayo wangeweza kukaa chini wakaelewana. Mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Serikali ya mtaa inaweza ikaamua kwamba okay, hili zoezi nitalifanya lili sisi wenyewe. Sisi tunachohitaji ni amani na ulinzi wa wananchi.
Sio kitu kingine. Yaani vitu vingine ziwe ni siasa nadhani zinakuwa pembeni, lakini hapo kuja kwenye swala la kusimamia wananchi, hilo ndo wananchi wanalolihitaji. Mambo ya siasa kama ni vyama vinakuwa ni kitu kingine.